Huyu hapa ni Mamy Baby, mtangazaji wa kipindi cha XXL Clouds FM, lakini pia ni CEO wa Dadahood. Siku ya leo amekutana tena na waandishi wa habari kuzungumzia kuhusiana na concept ama event ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 8 mwezi Machi, ambayo ilishafanyika kwa mara ya kwanza mwaka 2022 mwezi Machi, yani mwaka uliopita. Mwaka huu kama utakumbuka, kwenye press ya kwanza ambayo alizungumza na waandishi wa habari, Mamy Baby alielezea namna ambavyo event hii itakuwa na mambo makubwa mengine tofauti na yale ambayo aliyafanya kwenye msimu uliopita. Mojawapo alitaja ni kuhusiana na zile fedha zitakazochangishwa zitatengwa kwa ajili ya namna nyingine kitofauti na vile ambavyo ilikuwa kama ilivyofanyika mwaka jana. Mwaka huu Mami ametueleza kwamba fedha hizo zitaenda kulenga kuwasaidia wasichana ambao wenye matatizo ya kusikia, yani kwa lugha rahisi ambayo imekuwa ikifahamika ni viziwi. Mami ameeleza namna ambavyo fedha hizo zitachangishwa, lakini pia na msaada huo jinsi ambavyo utaenda kutolewa kwa wadada hao au wasichana hao wenye matatizo ya kusikia.
Tulikuwa tumetambulisha kwamba The Orange Concert itakuwepo tena kwa mwaka huu, mwaka 2023. Kwa hiyo leo tumewaita kwa mara nyingine tena kwa ajili ya activities ambazo zitakuwa zinapatikana kwenye season yetu ya pili ya The Orange Concert kwa mwaka huu. Kama taasisi ya Dadahood, kama ambavyo mnajua, sisi tumejidhatiti zaidi kutumia sanaa na ubunifu kwa ajili ya kusaidia jamii kupitia tamasha la The Orange Concert katika siku ya kusherehekea siku ya wanawake duniani ambayo itakuwa ni tarehe 8 March. Safari hii tumekuja na mchakato mwingine kwa ajili ya kuchangia kundi jingine maalum. Mara nyingi sana sio kundi ambalo linaonekana sana, lakini kama Dadahood tuna angalia ni jinsi gani ambavyo tutaweza kuwafikia, kama ambavyo tulifanya mwaka jana. Tulienda kwenye kundi ambalo pia mara nyingi lilikuwa halitazamwi sana, though kuna mashabiki wengi sana. Ilikuwa ni michezo kwa wanawake. Hata sponsors wataangalia timu za wanaume, support itaenda kwenye timu za wanaume tofauti na timu za wanawake, na tunashukuru ilikuwa successful, tukafanikiwa. Sasa mwaka huu tumelenga kuangazia kundi maalum la viziwi. Ni jamii ambayo imekuwa haitizamwi, kama ni jamii ambayo inapitia changamoto nyingi sana. Viziwi hawana uwezo wa kusikia, hawana uwezo wa kuongea, na kama kumekuwa na harakati za hapa na pale za kupinga ukatili wa kijinsia kwa watoto wa kike ambao hana ulemavu wowote na bado anapitia changamoto. Je, kwa huyu mtoto wa kike ambaye ni kiziwi, hasikii, hawezi kuongea, yeye changamoto yake inakuwaje? Na maana changamoto yake ni kubwa zaidi. Kwa hiyo tukasema kama Dadahood kwa mwaka huu, mwaka 2023, kupitia The Orange Concert, tutaliangalia kundi hili ili basi mwisho wa siku wawe na uwezo wa kusikia na kuongea kwa kuchangisha fedha na kuweza kuwasaidia kuwapatia vifaa vya kuwasaidia kuongeza nguvu, lakini pia wanaweza wakapata mafunzo maalum kabisa ya kuwawezesha kujifunza lugha za alama, yani lugha za ndani na lugha za kimataifa. Kwa hiyo tutakuwa na hili zoezi ambalo tutakuwa tunafanya fundraising kama tulivyofanya mwaka jana, katika namna ya tofauti kidogo pia tutafanya kwa safari hii, ambapo tutatumia simu kuwapigia wadau wetu mbali mbali na kuwaomba.
Na mwaka huu tumekuja na ubunifu tofauti kidogo, japokuwa tulishia kuufanya, lakini tumekuja kuona kama ni kitu ambacho kilikuwa kinapendwa na watu. Last time tulifanya kitu 50 Calls Challenge. Right now kupitia program hii ya Viziwi ya kufundraise kwa ajili ya Deaf Girls tutaita 100 Calls Challenge. Kupitia Dadahood tunaamini tuna network, tuna uwezo wa ku network na watu ambao na kuwafikia watu ambao wana uwezo au wanajitoa kuwasaidia watu wengine, tunaita philanthropist. Kwa maana ya kwamba kuna watu wengi wanataka kuwasaidia watu ambao kwenye uhitaji, ila hawana platforms, ila hawana nafasi au hawana namna ambayo wanaweza waka contribute. Kwa hiyo kupitia Orange Concert zitapigwa simu 100, lakini pia tutatoa utaratibu maalum. Simu hizi zitakuwa ziko very randomly, kwa maana ya kwamba utaratibu huu utaruhusu mtu yeyote ambaye anahisi kutaka kuchangia, basi anaweza akafanya mawasiliano na kupitia Dadahood na anaweza akapata simu. Lakini pia kuna media partners ambao tume engage nao. Kupitia media partners kuna baadhi ya simu zinaweza zikapigwa kupitia kwenye vipindi vya radio na vipindi vya TV, lakini sisi kama Dadahood tutakuwa tuna center yetu maalum kwa ajili ya kupiga hizo simu. Kwa hiyo naomba niwakaribishe Watanzania wote ambao wataguswa na hii social cause ya wasichana ambao wana shida ya kusikia. Kwa pamoja tunaweza kuwasaidia kuwarudishia tabasamu, kuwapa faraja na kuwapa mwangaza wa maisha kidogo waweze kupata furaha. Kwa hiyo Orange Concert ni simu 100, moja ya activity ambayo tutaifanya. Kwa niombe tu kwa wafuatiliaji wetu waweze kuwa karibu na social media zetu za Dadahood na kutufuatilia sehemu zote ambazo tunatoa taarifa rasmi.
Kwa hiyo kuhusiana na simu 100 na Orange Concert.
Tofauti na hilo, Mami alikuwa na lingine la kueleza waandishi wa habari kwa kuwa alikuwa ameambatana na wakongwe wawili, ambapo mmoja wapo ni Carlo Ndosi, lakini mwingine ni Frederick Bundara maarufu kama Sky, ambaye ni mtangazaji, na walikuwepo hapa kwa lengo la kuzungumza nafasi zao za wao kuwepo hapa. Ifahamike ya kwamba hawa ni majaji ambao watahusika kwenye zile tuzo ambazo zinatarajiwa kutolewa hiyo tarehe 8 Machi kupitia hii The Orange Concert.
Moja kati ya activity kubwa ambayo tulisema tutakuwa nayo kwa kipindi hiki cha The Orange Concert kwa mwaka huu ni pamoja na tuzo The Orange Awards, ambapo tayari mtakuwa mmeshaona huko na wengi huenda wanajiuliza hii imekaaje, ikoje na vitu kama hivyo. Lakini kufuatia mafanikio makubwa sana ya taasisi yetu ya Dadahood kupitia tamasha la The Orange Concert katika sherehe za siku ya wanawake duniani mwaka jana, tulikuwa tuna vitu tofauti tofauti. Tulizindua album ya The Orange, nafikiri Sky alipata nafasi ya kusikiliza, niliona, umeona. Lakini pia kulikuwa kuna performance za wasanii mbalimbali. Lakini kwa mwaka huu tumesema tutambulishe kipengele kingine kipya cha ndani ya The Orange Concert, ambapo ni The Orange Awards kuelekea kuadhimisha sherehe hizi. Kwa hiyo The Orange Awards ni tuzo mahususi ambazo zinalenga kuleta mabadiliko katika sekta mbalimbali kwa wasichana wenye vipaji ambao wanaleta mchango mkubwa sana katika jamii. Taasisi ya Dadahood imekuwa ikitumia vipaji, tunatumia wasanii wengi sana katika project zetu, tunatumia sanaa katika kufanikisha project zetu, lakini ubunifu na taaluma katika kufikisha ujumbe, Dadahood tumekuwa tukiishi hapo. Sasa ili tuweze kupeana motisha, tuendelee kupambana, tuna kila sababu ya kutambua wasichana ambao wanajituma kila siku katika careers tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa kutambua mchango huo, wasichana wenye vipaji na kujenga hamasa kwa mabinti wadogo kupitia The Orange Concert mwaka huu, tumejidhatiti kabisa kuwatambua na kuwapa taji na kuwapongeza kwa mchango wao madhubuti. Hivyo basi, moja kati ya wasimamizi ambao watakuwepo katika mpangilio huu ama mchakato mzima wa kufanikisha hili, tumeona tuna kila sababu ya kuwa na judges, na ndio maana tayari mnaona tuna ugeni hapa mbele yenu ambapo tuko na jaji wetu ambaye ni kaka yetu Sky, ambaye ni mwanzilishi na mkurugenzi wa kampuni ya SNS Simulizi na Sauti. Karibu sana.
Asante mami.
Yes, lakini pia tuko na founder, mwanzilishi wa tamasha kubwa kabisa la nyama choma, Caro Ndosi. Lakini pia Caro, kuna wengi wanamfahamu kupitia labda nyama choma, lakini mimi Caro nimekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameni inspire, walikuwa wananivutia sana katika utangazaji, and I wish nikuone kwenye TV. Nikuone unarudi tena kwenye TV, Caro.
Labda tutarudi, labda. Labda.
Hata hivyo, kabla hajaondoka Mami ilibidi tumuulize maswali, na mimi nikamchapa swali kuhusiana na namna ambavyo mume wake ambaye amefunga naye ndoa hivi karibuni, Dr. Abbas, ambaye ni katibu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ana mchango wowote kwenye hili. Tunajua ya kwamba ilishafanyika miaka ya nyuma, lakini hivi sasa imekuja kwa ukubwa. Kuna mawazo yake, kuna mchango wake, kwani hii imefanyika tu muda mfupi baada ya wao kufunga ndoa.
Nafikiri Dadahood imeanza hata kabla mambo mengine hayajafanyika. Ingekuwa Dadahood imekuja baada ya mambo yote ungesema yeye kweli. Lakini Dadahood mwaka wangapi huu? Tumeanza kujitafuta kitambo. Dadahood tumeanza kwa project tu za kukusanya wasichana kwa pamoja. Tulikuwa tunaona hivi wasichana wana love kweli wakikutana pamoja, lakini kupitia project ambayo tulifanya unaona kumbe love ipo, wanapendana. Ndio maana tulianza na projects kama Hola Hola. Almost female rappers wengi walikaa kwenye ile project ambao sasa hivi tunawaona wengine wameendelea na shughuli zao. Kwa hiyo Dadahood iko huko. Kwa hiyo kama ni maono tayari sisi tulikuwa nayo toka kitambo. Yes. Kwa hiyo
Hilo nadhani
Ni mtu ambaye yupo kwenye Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Imeingia na hata tunajua wizara kwa mwaka jana pia ilishiriki. Sasa tujue ni mtu ana play part yoyote labda.
hilo nadhani mambo tunaweza kuliongelea kwenye exclusive interview akawapatia.
Nitawapa yote.
Ata discuss kwenye exclusive interview nadhani nitakuwa naye.
Yeah.
Nashukuru ni jamani. Nashukuru ni sana.
Asanteni. Thanks for coming.
Thank you so much.
Kikubwa watu waendelee kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tuko Instagram, tuko Twitter, tuna YouTube channel yetu ya Dadahood. Tutakuwa tuna mambo yote yote ambayo kila mtu anatakiwa kuyajua. Momo updates.
Na kubwa ni simu 100, mtaanza kuziona, wadau wetu mbalimbali tutawafikia kwa michango ya hapa na pale katika kusaidia kulifanikisha hili. Thank you so much.